Naitwa Agnes Gerard Sankala. Ninasikitika pale ninapoenda kuuliza mbegu dukani, nakuta mbegu imepanda bei, na kweli najinyonga kununua kwa sababu mimi ni mkulima, lakini ninapopanda Mungu ananisaidia kipato, huenda junia 10 au 15, mkulima mdogo. Unakuta nimepata hizo junia zangu kama mnavyotuambia, wametuongezea kilo 700, lakini unakuta mimi sina uwezo wa kunyenyua junia langu kupeleka mjini. Nikitaka kupeleka mjini nitalipia junia shilingi 3,000 au 4,000, bado nauli yangu 4,000 au 5,000. Naenda kuuza junia kwa shilingi 50,000 au 55,000. Nikija kupiga hesabu naona bora niuzie humu humu kijijini. Kwa kweli, kwa hilo inasikitisha, na ndio maana tutaendelea kubaki maskini. Wanachukulia watu wenye hali ya juu ndio wanapeleka sijui NMC. Mimi nina hali ya chini, nataka nimhudumie mtoto uniform, lakini nitakopeshaje NMC wakati sina uwezo?
Naitwa Pendo Steve Chapita. Ukisikia NMC unaogopa, hatujawahi fika mbunge, tuna magodauni, tunaomba serikali inaponunua mahindi basi ije nunue na kwetu Malagano, kwa sababu godauni tunazo. Tunaomba katika hilo mheshimiwa.
Mheshimiwa Mbunge, niko na neno dogo tu. Hawa wananchi wote tunaowaona ni wakulima. Mheshimiwa Rais alipokuja kule ulijitahidi, na mimi nakupongeza sana. Ulijitahidi ukatuombea ruzuku mpaka akatuahidi kwamba atatupa ruzuku hadi ya mbegu. Sasa Mheshimiwa Mbunge, msimu ndio huu. Swala la mbegu, ruzuku ya mbegu hakuna. Mnataka mpaka inyeshe tije tufike mwezi wa pili eti ndio walete ruzuku. Kuna faida gani ya ruzuku yetu hii? Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba kwa sasa hivi nakwambia. Mwanzo nilikuwa nakutia mashaka, sasa hivi nakwambia. Nakuomba bwana, fuatia hili kama ulivyofuatia mambo mengine, tuhakikishe mbegu kabla ya wakati wake tumepata mbegu ya ruzuku.
Ruzuku ya mbegu. Naomba nichukue nafasi hii wananchi kuambia, kwanza msikukurupuke sasa hivi kwenda kununua mbegu. Bei ya ruzuku imetoka wiki moja iliyopita. Kwa sasa hivi ni utaratibu unafuatwa ili zile mbegu zisije kuchakachuliwa. Yaani kama vile ambapo mbolea unavyoiona leo inakuwa na zile una scan na kibali chako unapata nini? Mbolea. Kwa hiyo unapata mbolea. Kwa hiyo na bei ya ruzuku tayari imeshapatikana. Niwaombe nipeni muda tu wa wiki moja tayari, yani wiki mbili mtaanza kununua mbegu kwa ruzuku kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa msikurupuke kwenda kununua mbegu za bei ya juu. Lakini la pili, anasaini mkulima analima gunia 15 mpaka gunia 20. Lakini ili akauza mahindi kule NFRA inamgharimu, ni bora akaamua kuuza mahindi hapa hapa kijijini. Cha kujiuliza ni kwamba magodauni yapo lakini hayatumiki. Naomba mama, nalichukua kama kiongozi wenu, nitahakikisha napambana tuweze mahindi kununuliwa kwenye maeneo husika, kwa sababu Mheshimiwa Rais ashasema hivi, kule ambako serikali imejenga magodauni yatumike kununua mahindi kuliko kuwasumbua wananchi waende kuuza mahindi mjini. Hili mama nalichukua na halitoweza kujirudia tena.